Yesu anasema mtu ambaye hapo pamoja nami yu kinyume changu, naye utapanya. Sasa Yesu hataki watu wa kutapanya, anataka watu ambao wako na misimamo, watu ambao wakisema twende njia hii ni hii, watu ambao wakisema Mungu ni mmoja wanasema ndio, watu ambao wakisema Yesu ni mwana wa Mungu wanasema ndio, wanaelewana. Hivyo ndio Mungu anataka. Baada ya wewe kutoka hapo, Yesu anataka uwe pamoja naye, usiwe kinyume chake, yaani utembee naye katika maandiko yote ya kweli na kuamini neno lake, maana yeye peke yake ndio njia ya kweli, uzima na umilele peke yake. Katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ni ya 6. Angalia,
Maandiko anasema,
wewe unafikiria kuna mtu mwingine ambaye alileta kweli dunia hii isipokuwa Yesu? Yesu peke yake ndiye alikuwa kiongoza manabii. Tukimwamini tukubali pia neno lake lituongoze, maana yeye peke yake ndio nini? Soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akasema yeye peke yake ndio njia,
mimi ndimi njia, kweli na uzima,
yeye ndio kweli na uzima.
na uzima.
Na
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
tena anasema mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia yangu. Si ya kwamba Yesu tumkanyage alale chini, tumkanyage kama njia ili tuende mbinguni. Hapana, anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Yaani anafundisha mtu hawezi fika mbinguni bila kuamini kile nilichokuwa nazungumza, kile nilichowafundisha, kile alichokuwa anafundisha na kile ambacho ameamrisha kimaandiko. Hiyo ndio inafananishwa na njia. Hivyo lazima tuelewe Yesu alifundisha nini. Yesu anataka tuabudu vipi? Yesu anataka tukae ni aje hivyo. Na tukifanya hivyo ni kama kufata njia yake hata tukiwa duniani. Mitume hawangeitwa wanafunzi wa Yesu pasipo kukubali na kuweza kumfuata. Hawangekubali kufanywa tanashara ama wanafunzi 12, hawangeitwa majina hayo na Bwana pasipo wao kuongoka na kukubali kufuata neno lake la kweli. Hapana. Yesu anasema katika Yohana 8 aya yake ya 31, anasema hivi,
Yohana 8:31.
soma.
Basi Yesu akamwambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu akasema wale Wayahudi waliomwamini.
ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
Kumbe baada ya kuamini Yesu tunafaa tukae katika
katika neno lake, tena mtaifahamu kweli
neno lake, alafu tena tutaifahamu nini?
kweli kweli,
Tutaifahamu nini? Lakini Wakristo wa leo wanasema wameamini Kristo lakini hawafahamu kweli. Ukimuuliza kwa nini unasherehekea Krismasi, nilipata wakisherehekea. Kenya anafanya Krismasi haiko kimaandiko, haiko. Kwa hivyo Kenya anafanya ni kinyume na maandiko, kwa hivyo hayuko kwenye kweli. Lakini Yesu anataka tufahamu kweli. Ukimuuliza kwa nini unaenda Jumapili, nilipata wazee wako wakifanya hivi. Sasa wazee wako ndio watakupeleka mbinguni? Wazazi wako ndio watakupeleka mbinguni? Ndio Yesu anasema mkiwa wanafunzi wangu muifahamu kweli, tena mdumu katika hiyo kweli. Soma,
na hiyo kweli itaweka huru.
ili hiyo kweli waweke huru. Yesu anawaita. Kwa hivyo ni wakati wa kutetea kweli, ni wakati wa kusimamia kweli, ni wakati wa kuishindania hii kweli baada ya kuipokea. Si ati baada ya kupokea ndio vita zimeisha. Hapana, ndio vita zimeanza. Wakati umepokea kweli ndio vita za imani zimeanza. Maana wakati umeamini kweli, shetani atakuja na uongo na atakuja na njia za kukufanya wewe utoke katika hiyo kweli. Maana shetani hajawahi penda kweli. Una hakuna siku shetani atapenda kweli, hakuna. Ndio unaona dunia mzima wengi, majority ya watu wengi wako katika imani za uongo, za uongo. Wachache sana ndio wanafanya mapenzi ya Mungu. Sio corruption ndani ya serikali, sio corruption ndani ya mashule, si kwa biashara. Majority wengi wamekubali uongo na kuongozwa na shetani, wameachana na Mungu. Lakini Katika kitabu cha Yuda 1 mstari wake ni wa 3, Mungu anaambia watumishi wake wale ambao watajitoa muhanga kwa ajili ya kutetea kweli, anawaambia hivi, soma.
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
Hey, wapenzi, yeye anatuambia Paulo huyo alipokuwa akifanya bidii sana
kuandikia habari ya wokovu
kutuandikia habari ya wokovu
ambao ni wetu sisi sote, na niliona imenilazimu kuandikia ili nionye kwamba mwishindanie imani, mwishindanie imani,
ambao ndio wetu sisi sote, na aliona imenilazimu hey, ati tufanye nini? Leo watu hawajui namna ya kushindania imani. Wanafikiria ni kubeba Biblia siku ya Jumapili peke yake, kwenda kanisani ndio kushindania imani. Hapana. Kushindania imani ni kuelewa kile ambacho umebeba, ni kuelewa nini kimeandikwa ndani ya Biblia na pia uitetee. Hiyo ndio inajulikana kama kushindania, na hivyo ndio mitume wote walifanya.
imani.
Hivyo ndio walifanya kushindania imani. Yesu kile kilifanya aende msalabani ni kwa sababu ya kuishindania imani. Lakini leo Wakristo wanadai ni wanafunzi wa Yesu, lakini hata hawajai wekwa hata pingu kwa sababu ya imani. Anajiita mwanafunzi wa Yesu na hajawahi hata tusiwa kwa sababu ya Yesu. Kushindania imani sio kazi rahisi. Kushindania imani, Yesu aliambia wanafunzi wake hivi. Hebu nisaidie Mathayo 10 aya yake ya 34. Kuna kitu Yesu aliambia wanafunzi. Nilipatana na mchungaji mwingine ananiambia, wewe unahubiri injili, injili yako ni moto, ni moto, yaani inachoma. Wachana na injili ya kuchoma, hubiri injili ya amani. Kawa anasema hivi, hubiri injili ya amani. Kamwambia, wewe mchungaji, unajua kenye unasema kweli? Hubirini injili ya Yesu. Unajua injili ya Yesu ilikuwa ni injili ya amani. Nani alikwambia? Nani alikwambia injili ya Yesu ni amani? Wacha tumuulize. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Hey. So huyo ni Yesu.
Naam,
Anatuambia msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani dunia.
duniani
Na Yesu alipokuja alikuwa anaambia watu tubuni na kuamini injili.
na kuiamini Injili,
Kwa hivyo injili yake ambayo alileta duniani sio injili ya kupea dunia yaani amani ambayo dunia inataka, sio amani ambayo Yesu alileta.
amani.
Yesu anasema msidhani. Yaani nilikumbuka hiyo andiko nikaambia wewe mchungaji, wewe enda ufikirie sana. Injili ya Yesu, ati Yesu alihubiri amani, akahubiri injili ya amani. Nikamuuliza nini kilifanya aende msalabani kama injili yake ilikuwa ya amani? Nini? Si amehubiri, amekuwa marafiki na watu, yaani injili ya amani, si ndio?
Naam,
Galilaya yote, Yerusalemu yote, Yudaya yote, si ndio?
naam.
Sasa angetoa wapi maadui wa kumuua? Angetoa wapi? Lakini kwa sababu injili yake haikuwa ya amani, ilisababishwa uwao, ilisababishwa angikwe juu ya mti. Wachungaji wengi wote wa Jumapili wanasema tuhubiri injili ya amani, hubirini Yesu. Unajua Yesu anahubiriwa aje? Umewahi soma historia ya Yesu vizuri? Umewahi soma historia ya wanafunzi baada ya Yesu walipokuwa wanahubiri? Ama mnazungumza vitu zenye hamjui? Wewe, Yesu alipokuwa anasulubiwa alisema, je, mimi niliye mti mbichi nimetendewa hivi, je, itakuwaje katika mti mkavu? Yaani alikuwa anazungumza kwa mfano ya kwamba yeye ambaye dunia ingeweza kumheshimu, dunia ambayo haifai kumsulubisha, yaani dunia ingemkaribisha kama mwokozi wao, lakini walikataa. Ndio naona baada ya Yesu kugundua hilo, aliambia wanafunzi hivi. Hebu rudi juu mstari wa 28. Kuna kitu aliwaambia, akawaambia hivi, soma andiko.
28 inasema hivi, 26 inasema, basi msiogope, kwa maana
Soma. Yesu akasema msiogope kwa maana
hakuna neno lililositirika.
hakuna neno. Soma tu 28.
Inasema hivi, msiogope wauao mwili,
Yesu akasema msiogope wale watakaoua, Maana hata yeye mwili wako uliua, si ndio?
mwili, Uliuawa. Naam.
Yesu akasema msiogope wale watakaoua, alafu
Mwili, wasiweze kuua na roho,
wasiweze kuua, wasiweze kuua
na roho, na roho.
Kwani nafikiria ni nani waliua Yesu? Ni nani?
Watu, Naam.
Si ni watu? Kwanza wazee wa kanisa na makuhani ndio waliketi kamati, kasema hatutaki. Hebu niwekee picha ya Romani hapo, waonyeshe kitu. Weka picha ya mwanamke kahaba. Kuna kitu watu hawaelewi. Kuna kitu watu hawaelewi. Yesu alisema hivi, alisema katika maandiko, akasema hivi katika Danieli 7 yake ni ya 23. Kuna kitu alisema, ama weke hiyo miguu, hata kama utapata sanamu ya mfalme Nebukadneza, mfalme wa nne, ndio tukuje hapa baadaye. Ndio lazima tuambie watu ukweli, watu waelewe. Ukisoma Biblia hautaidanganyika. Biblia itakueleza nini kinaendelea duniani. Biblia ndiyo imebeba kweli yake. Soma hiyo andiko uone.
Danieli 7:23 nasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne,
Sikiliza. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne duniani. Wakati Danieli alipoenda kutafsiri ndoto ya mfalme Nebukadneza baada ya wachawi kushindwa, alimwambia ndoto yako mfalme ndio hii, uliota na ukaota sanamu kubwa, na Mungu amekujulisha mambo yatakayokuja baadaye. Nakumbuka ndoto hiyo mfalme Nebukadneza aliiota kabla ya Yesu hata hajazaliwa. Lakini ndoto hii ni ya muhimu sana. Ukienda nyumbani soma kuanzia 2, Danieli 2. Najua hii huwezi fundishwa kanisani, hii ndoto ya Nebukadneza. Hata kitabu cha Danieli watu wengine hawajui kiko katika agano gani, hawajui. Lakini wamebeba Biblia. Mungu akamwambia mfalme Nebukadneza, nimekujulisha ndoto ambayo itakuja kufanyika baadaye. Na ndoto yake, tafsiri yake, Mungu alimwambia hivi, kichwa ilisimamia utawala wa Babylon ambao utawala mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539. Hiyo hata vitabu za historia haziwezi kupinga. Utawala wa pili uliofuata ambao ulifananishwa mikono na kifua, Medo-Persia, ambao ulitawala mwaka wa 539 mpaka mwaka wa 331 BC. Utawala wa nne ulikuwa ni utawala wa Kigiriki, na hii utawala wa tatu ndio uliweza kutawaliwa na mfalme ambaye anapatikana kwenye vitabu za historia kwa wale ambao wamefanya form 4, aliitwa Alexander the Great.
Watatu.
Hiyo historia yake iko mpaka kwa vitabu siku hizi. Sasa huu utawala wa nne ndio Mungu anamwambia Danieli hivi, anamwambia utawala huo utakuwaje? Soma.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
utakuwa ni ufalme wa nne juu ya Kumbe hii dunia inatawaliwa na wafalme wanne peke yake.
juu ya dunia. Naam. Kabisa.
Wafalme wanne peke yake ndio wanamaliza kazi.
Naam.
Biblia haiwezi kadanganya. Sasa hivi hatutawaliwi na Babylon, wala hatutawaliwi na Medo-Persia wala Greece. Sasa hivi tunatawaliwa na Roman Empire, utawala wa Kirumi.
Utawala wa Kirumi.
Sasa Mungu anamwambia mfalme Nebukadneza, utawala huu wa nne utakuwa mbali na tawala hizi zingine, nao utafanya nini? Soma.
Inasema nao utakula dunia yote,
Na huu utawala utakula Maana ulifananishwa katika ndoto ya Nebukadneza na miguu ya chuma.
dunia yote.
Utawala wake utakula dunia yote, utawala wa Kirumi. Pia katika Danieli 7 ulifananishwa na mnyama mwenye kutisha. Soma.
Inasema na kuikanyaga,
na kuikanyaga, yaani utaikula dunia yote na kuikanyaga, halafu
na kuivunja vipande vipande,
na kuivunja vipande vipande. Kwa hivyo Danieli akawa anatoa unabii, Mungu anamwambia utawala wa nne wa Kirumi utakuwa ni utawala mbaya duniani, na ni utawala ambao tunaishi.
Utawala huu wa Kirumi. Sasa walianza wakiwa wanaitwa Pagan Rome. Walianza kutawala mwaka wa 168 mpaka mwaka wa 476 na bado wanaendelea kutawala. Huu ndio utawala wa mwisho. Yesu Kristo alipokuja duniani akaleta ukweli wake. Alizaliwa katika utawala huu. Ukisoma kitabu ni cha Yohana 11:47 ni kuonyesha hatari mahali ilianzia. Yaani sisi ambao tunakaa kwenye utawala huu wa nne tunafaa kuelewa, maana hata Yesu alizaliwa katika utawala wa nne, utawala wa Kiroma. Kwa hivyo tunafaa kuelewa Yesu alishindaje na alitumia mbinu gani kumshinda huyu mtawala, alikaa aje nao ili na sisi tuweze kuokoa maisha yetu. Lakini tukikosa, huyu mtawala amefananishwa na chuma, na Danieli aliambiwa kama vile chuma kisetavyo, basi utawala huu utakuwa na nguvu na unatawala kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana ukisoma mstari wake wa 25, Danieli 7:25, Biblia inasema huyu ataazimu kubadili majira na sheria. Saa hiyo unabii imetimia na Wakristo hawana habari. Hawana habari ya kwamba utawala uliobadilisha majira na sheria ni utawala huu wa nne. Saa hii ukiangalia kwa saa ni saa ngapi? Saa hii ukiangalia kwa saa, saa hii ni saa ngapi? Si saa hii tunaelekea saa 2, si ndio? Tuseme ni saa 1, si ndio?
Naam.
Imeandika ngapi?
7.
Zimeandika 7.
Naam.
Ni nani alibadilisha? Ama ulisoma shule gani? 7 is 1.
Hakuna.
Ni shule gani inafundishanga hivyo?
Hapana.
Kwanza ikitokea mwalimu anafundisha wanafunzi ati 1 is 7, ona huyo mwalimu atapelekwa wapi?
Kamiti.
Ataenda Kamiti. Lakini mbona kwa masaa muulizangi? Mbona kwa masaa mfungangi? Maana mwenye kuweka ni huyu mtawala. Huyu alibadilisha. Huyu hawezi akaguzwa huyu. Alafu kuna mwingine anasema unajua tunahesabu kwa kizungu. Kwa kizungu? Ati kwa kizungu, si ndio?
Naam.
Si mimi nikupee 1000 kwa kizungu, si ndio?
Naam.
Si 7 is 1, si ndio?
Naam. Naam.
Nikupatie 1 kwa Kiswahili, nikupatie ngirimo.
Kwa Kiswahili Ngiri moja
Aya, unirudishie kwa kizungu. Inafaa unirudishie ngapi?
7,000.
Nani atakubali?
Kwa pesa mtihani.
Nani? Kwa hivyo kwa masaa huyu alibadilisha tayari na wanadamu hawana habari.
Kabisa.
Hawana. Biblia ilikuwa imetabiri kasema atabadilisha majira na masaa. Leo watu wanaruka saa 6 ya usiku mwaka, si ndio?
Naam.
Si wanaruka mwaka usiku si ndio?
kabisa, Naam.
Wanaruka saa 6 ya usiku. Nani alikwambia Mungu anafanyanga vitu usiku? Nani alikwambia? Nani? Biblia inasema hivi. Ulikuwa wapi? Soma kwanza ni 9 mstari wake wa 4 kitabu cha Yohana.
Yohana.
Angalia. Mungu afanyangi vitu usiku, hapana. Hata wakati alipoumba mwanadamu ilikuwa masaa ya jioni, wakati jua inaanguka, Mungu anakuja naongea na Adamu, baadaye anaondoka, namwambia laleni poa. Asubuhi anarudi. Mungu hajawahi kuja usiku, hapana. Kwa kina Adamu hapana, maana afanyangi hiyo kazi. Soma andiko.
Inasema hivi, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka.
Hey. Sasa Yesu pia anatuambia vivyo hivyo, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka, maadamu ni kumbe kazi ya Mungu anafanyanga Mungu Kuna kazi ya usiku Mungu anafanya.
Madamu ni mchana, ni mchana, mchana.
Sasa masaa inaanza saa ngapi? Alafu tuone ya leo inaanza saa ngapi, si ndio?
Naam.
Walawi 23 aya yake ya 32. Sikia. Tukisoma Biblia tutaelewa tuko katika utawala mbaya, utawala wa Kirumi. Utawala huo ni utawala mbaya sana, Roman Empire huu. Hey, soma andiko.
Inasema hivi.
Hey.
Inasema itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, na mtastarehe nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, Tangu jioni hata jioni.
Hey. Soma. Toka wakati wa jioni. Kwa hivyo Mungu anahesabu siku kuanzia jioni, wakati jua inaanguka hivi, siku nyingine imeisha na ingine Angojeangi saa 6 ya usiku.
Jioni, imeanza.
Si hata uangalie kwa uumbaji, enda Mwanzo 1:1, angalia. Soma. Watu wakisoma Biblia hawangedanganyika.
Soma hiyo uone pia.
Mwanzo 1:5 inasema hivi,
Na unaona wengine watawaambiwa hivi na bado wataenda kuruka mwaka saa 6. Sisi tunarukanga jioni, masaa ya Mungu. Wote ambao wanaruka saa 6 ya usiku watakuwa wamekubaliana na saa za mpiga Kristo ambaye ni utawala wa Kirumi, Roman Empire.
utawala Kirumi.
Hawa. Soma andiko.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru na ya kuwa ni njema.
Soma.
Mungu akatenga nuru na giza.
Alafu Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa jioni, ikawa jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ati ikawa, ati ikawa, saa 6 ya usiku. Hey, hey. Ikawa jioni, ikawa siku.
Ikawa asubuhi, siku moja.
Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza jioni, evening.
Jioni.
Hii yenye inaanza usiku saa 6 wachana nazo, ni za ui hii utawala. Kwa hivyo Yesu alipoona ya kwamba utawala huu unakuja na utabadilisha majira na sheria, ilibidi akuje na kafa msalabani kutuonyesha kweli na hatari za hii utawala, na akazaliwa kwenye huu utawala. Ukitaka kujua ya kwamba alizaliwa kwenye hii utawala, soma kitabu cha Yohana Injili. Hebu wasomee 11:47.
Inasema hivi, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo, soma, wakakusanyika baraza, wakasema nini?
wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi
Walikuwa wanamzungumzia Yesu, wakasema Yesu huyu anafanya ishara nyingi, si ndio?
nyingi kabisa kabisa.
Si ndio kazi yake yenye alikuwa anafanya? Alafu wakasema tukimwachilia hivi watu wote alafu ati nani?
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, watamwamini, na Warumi watakuja, Warumi watakuja, Warumi watakuja, wanatondolea mahali petu na taifa letu.
Ati nani? Hey! Kwa hivyo kile kilichosababisha Yesu asulubiwe ni kwa sababu walikuwa wanatetea nchi yao, ni kwa sababu walikuwa wanaogopa nchi yao isinyakuliwe na utawala wa Kirumi, Roman Empire. Hata leo Kenya yetu, wakati Uhuru na Ruto walipokuwa wanahitajika ICC, hiyo mahakama haijatengenezwa na sheria za Kenya ama sheria za United States, hapana, ni sheria za Roman Catholic, Rome Statute. Hizo ndio sheria. Ndio naona baadaye wabunge wetu wakasema tunataka tujiondoe katika mkataba wa Rome.
Mkataba wa Roma,
Imeshika dunia yote hii utawala.
Roman statue.
Roman Statute hii. Yaani wewe ni Mkenya unaenda unahukumiwa katika nchi nyingine.
Hey.
Tayari sana. Huyo ndio superpower huyo. Huyo ndio alifanya Amerika kuwa superpower. Na Amerika inafanya kulingana na oda za mzee Roman Empire. Baba Mtakatifu na Black Pope. Mapope ni wawili. Kuna Black Pope na White Pope. Historia ambayo huwezi ambiwa na mchungaji wako. Wanatii sheria zao. Black Pope ndiye anaambia Amerika, enda attack mahali fulani. Tunaona huyu mtu ni kichwa ngumu, enda piga nchi yake. Kisha Amerika inatii. Kwa hivyo Amerika ni kijana wa mkono wa Vatican. Amerika ni mtu wa mkono wa utawala wa Kirumi. Kwa hivyo Yesu alipozaliwa kwenye huu utawala, watu wengi walikuwa wamefungwa kwenye uongo wa hii utawala. Na wakati utawala huu unainuka, uliinuka ukiwa utawala wa kipagani. Yaani ulikuwa unafanya mambo ya kipagani. Hawakukuwa ni watu ambao wanamjua Mungu, hapana. Pagan Rome. Hapa hapa waliua Yesu wakiwa pagan wa Rome, Roman Empire. Baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni, wakaanza kuwawinda wanafunzi wa Yesu, maana walikuwa na entertain mambo zao za upagani, lakini Yesu Kristo alikuwa amesema tusiamini maneno ya wapagani. Katika kitabu ni cha Wakolosai 3 mstari wake ni wa 3. Sikiliza. Kwa hiyo Wakristo walikuwa wameonyeshwa njia nzuri na kufanya matendo mazuri wanapokuwa duniani, na Yesu akawaambia msiwaogope hao watakaowaua mwili. Kwa hivyo Yesu alijua utawala huu utawaua kama vile walivyomsulubisha yeye, lakini akawatayarisha kimawazo, akawaambia msiogope hao. Hata sisi tunapohubiri hivi tunajua utawala huu siku moja itaamua, itafunga kwanza chaneli zetu.
Itafunga hizi channel zenye zinapeperusha hewani, maana tunamzungumzia na tunamtaja hadharani na atakangi atajwe. Huyu mtawala wa Kirumi atakangi atajwe, maana wakati alipokuwa anaamuka mwaka wa 168 kuna watawala wafalme watatu walikataana na fundisho lake, aliamua kuwaua na akatoa oda hao wao wafalme nchi yao isiweke kwa ramani, yani wakaondolewa kwa map mpaka wa leo.
Mpaka leo.
Nchi tatu, Eruri, Vandals na Ostrogoth. Kwa hivyo sasa hivi sisi tunahubiri kwa neema ya Mungu, na Mungu ameruhusu tuhubiri hivi ili watu waelewe hatari za utawala wa Kirumi. Utawala huu ndio naona mtawala huyu anapokuja Kenya, huyu Baba Mtakatifu, kwa sababu ni mtawala wa dunia mzima, anapokuja Kenya hakuna mwanajeshi wa Kenya atakuwa analinda mipaka ama wapi, hapana. Jeshi yake kwanza kutoka nje ndiye inakuja kwanza, wanajeshi wengine wote wanapewa leave. Alafu anakaribishwa na Uhuru Kenyatta ama kiongozi ambaye anaongoza wakati huo. Jiulize swali, huyu ni mtu wa kanisa anaitwa Baba Mtakatifu, mbona akaribishwa na mtu wa kidunia? Kwani kwa kanisa hakuna maaskofu?
Wako
Lakini first priority ambaye anamkaribisha ni kiongozi wa nchi, maana yeye anaheshimiwa na mtu yoyote ambaye anataka kuwa rais lazima aelewane na Baba Mtakatifu. Wakishaelewana anakuwa haraka.
Kabisa.
Hii utawala hii ya Kirumi hii ni utawala wa nne na ni utawala ambao unafunga historia ya dunia. Kwa hivyo tuko katika kipindi cha lala salama. Usitarajie kuwa na utawala mwingine, hapana. Bado tutashuhudia Baba Mtakatifu akiuzuru ama akikuja katika nchi yetu na nchi zingine, na huyo ndiye atakuwa mtawala wa mwisho, hakuna mwingine. Mtawala ambaye atakuja kuvunja utawala huu ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Na Yesu atakapokuja, basi ataka apate watu ambao wameweza kushinda alama ya utawala huu na sanamu yake, hivyo ndiye akuje kuwachukua. Kwa hivyo hapa Wakristo hawako safe, Wakristo hawako kwa amani. Hiyo ndio kitu wanafaa waelewe, hawako kwa amani, lakini wenyewe hawajielewi. Wakristo wengi hawaelewi, wamenaswa. Maana huyu Biblia imesema ataikamata dunia yote naye ataivunja vipande vipande. Sasa usipoelewa ameivunja vipande vipande haje na ameikamata haje, hautaelewa mbinu zake huyu. Huyu ulikuwa unasoma andiko gani?
Wakolosai 3:3 inasema kwa maana mlikufa.
Ngapi? Soma. Sikiliza. 3. Soma mstari wa kwanza.
Inasema hivi basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yaliyo juu,
Yesu akafundisha watu watafute maandiko ama kweli itokayo juu. Soma mahali Kristo aliko.
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Kwa hivyo Kristo alifundisha watu wasitafute mambo ya wapagani, maana mambo ya wapagani ni mambo ya kiulimwengu. Kristo akasema tutafute yaliyo.
Yafikirini yaliyo juu.
Kwa hivyo kukawa doktrini mbili duniani, doktrini ya paganism na doktrini ya Mungu. Kwa hivyo na huyu utawala huyu alipoona Kristo anafanya watu wengi kuwa Wakristo, watu wengi wanajua kweli, alianzisha vita akamuua Kristo, na baadaye akaanza kutafuta wanafunzi wake akitumia mfalme aliyekuwa wakati ule ambaye alijulikana kama Herode, katika 12 kitabu cha Matendo ya Mitume. Si ya kwamba ni Wayahudi walimsulubisha Yesu kwa kumpenda, ni kwa sababu ya hii utawala, waliogopa hii utawala wa Kirumi. Na sisi tunafaa tuiogope, maana ni utawala ambayo haina huruma, utawala ambayo imeua mpaka mkombozi wa dunia, ni utawala wa kucheza nao. Kwa hivyo hapa, ili kung'ang'ana na hii utawala, lazima tukue macho na lazima tuombe nguvu kutoka mbinguni ili tuweze kushinda nguvu tukiwa kwenye hii utawala. Soma andiko.
Panapo majira yale yale,
Panapo majira yale yale,
Herode mfalme akanyosha mikono yake,
Herode mfalme akanyosha mikono ya, si ndio?
mikono yake kabisa.
Herode alikuwa chini ya utawala wa Kirumi.
Wa Kirumi.
Wa Kirumi. Kama vile leo Kenya iko chini ya Kirumi, Nchi zote duniani ziko chini ya Kirumi.
Ya Kirumi.
Yaani ukichaguliwa lazima wapeane ripoti huko na wakupee ajenda vile utafanya, na kuletea ajenda, utafanya hivi, utafanya hivi. Ripoti lazima itoke Roman Vatican huko, lazima itoke huko ndio ufanye. Ndio naona wakati sisi tumefanya election, watu wakasema Raila, wengine wakasema Ruto, vyombo za habari zikasema Raila, wengine wakasema Ruto, kukawa na mvutano. Wazungu walitumwa kutoka ng'ambo, wakakuja wakatembelea Raila na wakatembelea Ruto. Baadaye kesho yake tunatangaziwa Ruto ndio Wanafikiria hao walikuwa wamekuja kufanya nini?
Ndio president.
Walileta ajenda zao, wakaambia mzee, wewe watakubali ushoga?
Mzee akakataa.
Mzee kwa sababu ni mwenye hekima na apendezwi na hiyo mambo, anaelewelewa, akasema mimi hapana nataka hiyo. Hii mambo puzi puzi
ya ushoga staki.
Lakini Ruto akasema kwa sababu niko na tamaa ya kiti, mimi nitakubali utawala wa Kirumi, utawala wa Kirumi. Wakristo wasipoelewa hii utawala ya Kirumi, bado wako kwa danger, danger kubwa. Ni heri uogope ama ukufe na ukimwi ama ukufe na corona kuliko kutekwa na hii utawala. Hii utawala ni mbaya sana. Hii utawala ikawaua wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu mwenyewe ikamsulubisha hii utawala. Kwa hivyo wale watakaokaa kipindi hiki lazima wajitayarishe na lazima wajitoe kwa ajili ya kutetea kweli. Utawala huu baada ya kuwaua wanafunzi wote, walianza kuchukua Biblia wakaificha, wakazifunga na kuzifungia mahali Biblia, wakawa wanaandaa somo kwa karatasi, kisha wanapeleka kwa kanisa zao, naambia watu wasome hii. Ilikuwa ukipatikana na Biblia unachomwa, ilikuwa ukipatikana na Biblia unafungwa. Kwa hivyo Wakristo walijaribu kutetea imani yao, wakajaribu kutetea Biblia yao isichukuliwe mikononi mwao, lakini utawala huu kwa sababu na nguvu uliweza kuwashinda na Ukristo ukapotea duniani kwa miaka 1200, kipindi ambacho kinajulikana kama Dark Ages katika historia ya dunia. Ingia kwenye mtandao uandike ni nini kilifanyika, what happened during Dark Ages. Utaweza kuambiwa utawala wa Kirumi uliwatesa Wakristo na ukachukua Biblia mikononi mwao, utawala huu wa Kirumi. Lakini kwa sababu neno la Mungu haliwezi likazimwa milele, Mungu alitumia jamaa mmoja anayejulikana kama Martin Luther, ambaye alilelewa na hii kanisa la Kirumi, ambaye alikuwa ametayarisha kuwa askofu. Mungu akawa ananena naye mara kwa mara, akamwambia unanipenda kweli? Mungu mara mara alikuwa ananena naye, kupiga magoti, maana ni jamaa ambaye alikuwa amefanya sheria zote za Kirumi, alikuwa anatafuta utakatifu, alikuwa anatafuta urafiki kuwa na Mungu. Lakini baadaye Mungu akamwambia hapa sio mahali pa kupata utakatifu. Mungu akamwambia ukitaka utakatifu lazima usome Biblia yangu. Ndiye akamwonyesha siku moja akiwa katika ikulu kule Vatican, akapatana na Biblia mara ya kwanza. Maana yeye walikuwa wamezoea kuandikiwa tukaratasi kama leo. Mpaka leo hiyo ndio system ya Catholic. Wanaandikia watu sermon mzima, sermon yenye imesomwa US ndio itasomwa hapa Kenya, wanawaletea kwa karatasi, mnaanza kusoma. Juzi juzi ndio wameruhusu Wakatoliki wakuwe na Biblia. Zamani ilikuwa ni bishop, viongozi peke yao ndio walikuwa nazo. Sasa huyu Martin Luther alipopatana na Biblia akafungua na akapatana na andiko linasema tunaishi kwa imani. Warumi 1 mstari wake ni wa 17. Alipopatana na hiyo andiko akafurahi na akapenda Biblia na akaanza kusoma. Baadaye akaelewa kumbe utawala huu wa Kirumi ni utawala ambao umetoka nje ya maandiko ya Mungu. Akaanza kuipinga. Aliposoma Biblia akapelekea marafiki zake, ukweli ukaanza kuenea. Akaandika makosa ya kanisa ya Kirumi na akaibandika kwenye ukuta. Watu ilikuwa wakija wanasoma ubatizo ya kunyunyiza ni ya uongo, Wanasoma kusamea dhambi, mwanadamu hawezi kusamea dhambi. Makosa akaandika mpaka 99 ikafika. Baadaye Rumi ikaanza kumtafuta. Martin Luther alichoma moto na hii utawala kwa sababu ya kutetea kweli na kwa sababu ya kukatana na mafundisho ya serikali ya Kirumi. Sasa lakini alipokuwa anachomwa, ukweli ulikuwa umeenea na Biblia zilikuwa zimetafsiriwa katika lugha mbalimbali. Maana Biblia ilikuwa imeandikwa katika Kigiriki na Kiaramaiki. Sasa wao walifunga katika utawala wao wa Kirumi. Biblia zikafungiwa pale zikiwa katika lugha ya Kigiriki na Kiaramaiki. Sasa watu ambao Mungu aliamsha walianza kutafsiri kwa Kizungu na kwa Kispanish na lugha zinginezo. Kwa hivyo pasipo Martin Luther leo hata hatungekuwa na Biblia, huenda zingekufia kule. Lakini kwa sababu ya ujasiri wake na Mungu alimtumia, leo tuko na Biblia mpaka kwa lugha ya Kikamba. Wakristo wanaishika Biblia lakini hawajui mahali ilitoka, hawajui historia ya Biblia na hawajui ni nini kimeandikwa ndani yake. Martin Luther anachoma moto, anaambiwa akane imani yake arudi kwenye imani ya Kikatoliki. Akasema siwezi, siwezi. Siku moja wakamtumia Jesusi. Mungu akamwambia Luther, enda ujifiche mahali fulani. Bahati mbaya akapatana na Jesusi wa Kirumi, akatoa pisto akataka kumuua. Malaika wa Mungu alishuka na akafanya mkono wa yule adui ukawa ganzi, risasi haikutoka, maana kipindi chake hakikuwa kimefika. Amepelekwa mahakamani si mara mbili wala tatu. Luther, Martin Luther. Leo Wakristo wanaona Ukristo ni kama dini bandia, hawajui hata historia yao, hawajui mahali imetoka. Ukristo ili ifikie mahali ambapo ulipo sasa hivi, iligharimu Yesu kufa msalabani na watu wengi damu yao kumwagika. Leo watu wako makanisani ati wanaanza kurukaruka kanisani leo, wanaimba chezea Yesu chezea, chezea Yesu chezea, chezea Yesu chezea. Mnacheza. Martin Luther alicheza wapi? Ukishika Biblia na uisome tu vizuri, hakuna hiyo kucheza cheza kanisani.
Ni machozi.
Hakuna. Hakuna. Martin Luther baadaye kikosi chake kikaendelea, kina John Wesley na wengineo, William Miller, wengineo, wakasoma Biblia. Waliposoma wakagundua ya kwamba hii ni kanisa bandia, wakafungua kanisa yao, ndio wakaitwa Protestant. Walipewa hilo jina, maana jina Protestant linamaanisha mpingaji. Kwa hivyo walianza kuwaita kina Martin Luther wapingaji. Walikuwa wanapinga nini? Walikuwa wanapinga mafundisho ya utawala wa Kirumi. Na hapo ndio kanisa la Protestanti lilianzia. Leo Waprotestanti duniani hawajui historia yao. Na leo Waprotestanti bado hawapingi, hawaprotest, hata hawajui wataprotest nini. Maana baada ya Martin Luther kufa, utawala huu ulituma majesusi, maaskari wake ambao hautaona na silaha, wanavaa koti na wanakuja kwa kijiji kama hii, wanajenga shule, baadaye wanawachimbia maji. Nyinyi mnasema hey, hawa watu ni wazuri.
Ni wazuri.
Baadaye wanafungua kanisa. Hawa hata wahubiriki. Lakini ni majesusi wakawashika Waprotestanti wajukuu wa Martin Luther, wakawarudisha kwenye ibada ya kipapa mpaka wa leo. Lakini wale waliobakia kina Charles na William Miller, wao waliendelea kusoma, wakagundua ubatizo wa kweli, wakaanzisha kanisa la Baptist. Maana walielewa ubatizo sio kunyunyiza maji kwa kichwa, ni kuzamishwa ndani ya Hapo ndio kanisa ikaanzisha Baptist, Methodist, hizo kanisa zote zikaanzishwa.
Ndani ya maji.
Maana walikuwa wanajua nuru. Walipokuwa wanasoma Biblia polepole, wakipatana na kitu ambacho hakiendani na kanisa hili la Kirumi, walikuwa wanarekebisha, wanakubali, wanafata, wanasema tumekubali ubatizo kama mitume na manabii. Wanasema tunaishi kwa imani, sio kuishi kwa matendo. Ati mtu akikosea anaenda kwa padri, padri anamwambia enda palilia maua, dhambi yako imesamehewa. Martin Luther, Mungu alimfunulia hiyo jambo katika maandiko. Alipofungua tu Biblia mara ya kwanza akapatana na hiyo jambo, mtaishi kwa imani, Sio kwa matendo. Lakini kanisa Katoliki nasema mtaishi kwa matendo. Maana ukiwa umekosa kwenye hiyo kanisa, mchungaji ama padri atakwambia palilia maua ili dhambi yako isamehewe. Unaenda unamwambia padri, nimekuja kwako, nimeiba kuku ya jirani na nimefanya makosa, naomba unisamehe. Padri anakuambia nimekusamea mwana wa Mungu, enda upalilie maua ama ufagie kanisa, dhambi yako imesamehe.
Imesamehewa.
Martin Luther anasema nilikuwa nimefanya hivyo si mara moja, nilikuwa nimetaabisha maisha yangu ili niweze kuwa mtakatifu. Nimefanya hayo yote, kama kufagia, kama kupata mateso, punishment kutoka kwa mapadri, alikuwa amefanya si mara moja. Lakini baadaye alikuja kugundua ni vitu za bure. Waliendelea kusoma, Waprotestanti wa kweli wakaendelea kusoma, wakagundua sabato ya Mungu. Mara ya kwanza miaka karibu 1200 sabato ilikuwa imepotea. Baada ya hawa kuwaua, sabato ikafufuliwa tena kupitia kikosi cha Millerite Advent Movement na Ellen White akiwa ndani yake. Na hapo ndio sabato ya Mungu ikaanza kutuzwa tena duniani. Ukisikia Dark Ages ni kipindi ambacho ukweli haukuwa duniani. Si ya kwamba dunia ilikuwa na giza throughout, hapana, ni nuru ya kibingwa haikuwa duniani. Dark Ages. Andika hivyo kwenye mtandao utaona. Sasa saa hii tunaishi kipindi hicho, kipindi ambacho Wakristo wanafaa waamke, watoke katika usingizi, waanze kuprotest mafundisho mabaya ambayo yameingia leo kwenye kanisa za Kiprotestanti na kanisa zinginezo. Na mambo yanaendelea kuwa worse. Saa hii Waprotestanti wa kitambo hawakuwa wanaimba kama vile wanaimba saa hii, walikuwa wanaimba kwaya nzuri. Lakini saa hii wameadopt tabia za hizi makanisa za kiroho, saa hii wameingiza huko. Ndio maana naambia watu watoke huko, warudi katika misingi ya kweli, waprotest mafundisho mabaya ambayo yameingilia kanisani siku hizi, lakini hawasikii. Martin Luther akiwaona leo atashangaa. Baba wenu wa imani akiamka leo atashangaa, watoto wangu wamekuwa nini? Alifundisha Waprotestanti akawaambia watoto wenu hawafai kwenda kwenye shule za Kikatoliki, maana huyu ni Antichrist, mpinga Kristo. Amepinga waaskofu hawafai kuoa, amepinga ya kwamba Yesu hawezi kusamea dhambi, ni wao wanaweza wakasamea dhambi. Ndio maana wakachagua mapapa, mabafathers wakawaweka katika vitongoji mbalimbali, ukiwa umekosa na kusamea dhambi. Wamepinga, kwa hiyo anaitwa Antichrist. Alafu mtu anasema usiongelee hii, wewe kama niko hai hii utawala nitaendelea kuhubiri hiyo. Labda siku ile watakata hii kichwa, ndio hiyo ujumbe nitaacha. Lakini nikiwa hai lazima hii utawala tui, maana sisi ni wajukuu wa Martin Luther, lazima tuendelee na protest. Kwa hivyo leo wa protesta wapingi wameachana na ukweli wao. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Utawala huu ndio uliua Magufuli, kama hamna habari. Utawala huu, maana yeye ndio kusema, maana ako na mpango ya kuleta Sunday law, sheria ya Kijumapili, ili ituzwe na dunia mzima. Ako na mpango wa kuleta hiyo sheria. Sasa ili huo mpango wa faulu, lazima alete shida duniani, watu wakuwe na njaa kwanza, watu uchumi yao isisimame kwanza, ili akikohoa wasikie Ndio akatengeneza ugonjwa ambao inajulikana kama corona.
kabisa.
Ndio unaona ilishika dunia yote na akasema isambazwe dunia yote. Lakini Magufuli akasema sisi tunaamini Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukavaa maski. Zama zake za mfalme za kiongozi Magufuli, nchi yake haikuingiwa na maski. Maski ilikuwa ikifika kwa boda ama wakipatikana wamevaa maski ilikuwa inafungwa 2020. Lakini baadaye akakufa, waliuawa. Maana alikuwa anapingana na utawala mbaya, alikuwa anapingana na sheria mbaya. Ndio naona tangu corona ingie uchumi haitaipanda, maana kuna mahali tunaelekea, kuna mahali na watu hawajui, kuna mahali tunapelekwa. Tunaingia kipindi cha Sunday law, sheria ama sanamu ya mnyama. Hiyo ni ukweli, nawaambieni, mtakuja kunikumbuka siku moja. Hawa ndio waliua Gaddafi, maana waliona kuna siku tutaongoza na hatuwezi tukaongoza watu hawa wakiwa wanajiweza. Na Gaddafi alikuwa ni tajiri, alikuwa anataka kuunganisha African Union. Kipindi cha Gaddafi akiwa hai, mafuta tulikuwa tunanunua lita moja 60 bob, lita moja. Na akawa na mpango wa kufungua mashule ya bure, akawa na mpango ya kufanya uunganisho wa Afrika mzima. Kama angekuwa hai saa hii tungekuwa mbali sana. Wazungu wakatambua hilo, wakaona huyu ataharibu mipango ya ajenda ya Baba Mtakatifu, akasema enda mwangamizi. Wakamwekelea mambo, baadaye wakamtafuta wakasema ni dictator, sijui terrorist, kauawa hivi. Hakuna mtu mzuri, mtawala mzuri alikuwa kama Gaddafi duniani. Leo nchi ya Libya imekuwa kichaka ya vita, nchi ya umaskini sasa hivi, lakini akiwa hai, watoto ambao walizaliwa kwenye hiyo nchi walikuwa wanawekewa pesa kwa account. Ukizaliwa pap, pesa kwa account. Mzazi angeng'ang'ana na kuhangaika na watoto, serikali. Kijana akimaliza shule anatafutiwa kazi na serikali na anasimamiwa harusi kama atakuwa amepata mchumba na serikali, sio mzazi. Mtawala kama huyo wa Rumi akaona huyu mtawala atapeleka mbali Afrika, ajenda yetu haitafaulu ya Sandelo, akamuondoa. Ndio naona wakati korona imekuja, Uhuru akasema nimewalilia, maana sheria ya korona ilikuwa inasema watu wakae kwa manyumba, wasifungue kazi, wasiende kazi, wakae kwa manyumba. Lakini Uhuru akasema hapana, watu watakufa, angalau mwafungulie kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni wafanye kazi. Uhuru akakuja akatuambia, mimi nimewatetea mfungue saa 2 mpaka saa 12 jioni. Sasa alikuwa anatutetea kwa nani? Na yeye ndio rais wa nchi. Hiyo ndio swali watu wengi hawakuwa na habari. Alikuwa anajitetea kwa huyu mtawala wa dunia huyu. Mungu atusaidie sana tuelewe ni wapi tuko na ni wapi tunaelekea. Tunaishi kipindi cha utawala wa Kirumi, utawala mbaya, utawala ambao umebadilisha kweli ya Mungu, utawala ambao ulianzisha ibada za kipagani ukaingiza ndani ya kanisa ibada ya masanamu, wakaanzisha Jumapili, siku ambayo haipatikani kimaandiko, wakaingiza siku ya jua. Leo huyo Baba Mtakatifu ameruhusu ushoga ya ndoa moja. Si tuliweka juzi, amesema wako na haki ya kubatizwa tena. Anasema wako na haki ya kuitwa wana wa Mungu. Biblia inasema wale wanaoitwa wana wa Mungu ni wale waliaminio jina lake na kuzaliwa si kwa damu wala si kwa nyama, bali kwa mapenzi ya Mungu. Yaani Wakristo walioamini msalaba na mwana Yesu Kristo. Lakini leo huyu anatuambia hata mashoga wanaweza kuwa wana wa Mungu. Aje? Biblia inasema mashoga wanafaa wauawe. Popo anasema hapana, ni wana wa Mungu. Kwa hivyo mambo yake yote hatawahi sema ya kwamba hatawahi fuatana na neno la Mungu. Yeye anapinga. Mungu akisema hivi, yeye anasema hivi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuzungumzia hapa. Ili wacha tuingie kwa sehemu ya unabii. Tuingie sehemu ya unabii. Mungu atusaidie tuelewe. Ukitaka kuelewa ujumbe hii zaidi na siri ambazo wachungaji hawezi wakakwambia, kanisa imefunguliwa hapo, naenda tu free of charge. Unaenda unaketi, unauliza maswali, unajifundisha. Si lazima wajoin. Naweza amua hii sabato, wacha nilisikia wanasema kitu fulani, wacha niende nihakikishe. Nenda unakaa, hata kama utakuja asubuhi utoke saa 7 ama ukuje saa 7 utoke jioni. Kila Saturday watakuwa hapo. Karibu sana mtumishi, endelee. Najua naweza ongea mpaka asubuhi.
Okay, asante, tunashukuru. Tunaendelea tu hapo hapo, msomaji wetu aliyesoma Biblia. Haya, kitabu cha Danieli 2 na mstari wake na 44. Wapendwa, lazima tuelewe historia ya dunia inaenda kufungwa taratibu, lakini watu wengi wako gizani wasijue nini kinaendelea. Wakristo wanaojidai kwamba ni Wakristo ambao wanafaa kuelewa ni wakati gani tunaishi, hawaelewi tena wakati.
Warumi 13:11 inasema, msomaji, kabla hujasoma Danieli 2, tunarudi hapo Danieli 2. Nipe kitabu cha Warumi 13:11. Ni kusudi la Mungu tuelewe wakati, na mtumishi ametupeleka vizuri, ametuonyesha utawala wa kwanza wa Babeli, Babylon, kuanzia mwaka wa 605 wakati walianza kutawala dunia nzima baada ya kuteka mataifa yote na kuanza kutawala dunia mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539 kabla ya Kristo Yesu BC. Utawala wa pili wa Medo wa Jemu. Utawala wa kwanza ulifananishwa na kichwa cha dhahabu, ulifananishwa na mnyama anaitwa simba. Utawala wa pili tuliangalia unafananishwa na kifua na mikono ya fedha wa Medo wa Jemu, Medo Persian Empire, kuanzia mwaka wa 539 mpaka mstari wake mwaka wa 331 kabla ya Kristo Yesu. Utawala wa pili, na utawala huo wa pili ulifananishwa na mnyama pia anaitwa ndubu kwenye Danieli 7, na ulifananishwa pia na mnyama anaitwa kondoo mume, hako na pembe mbili, kondoo mume aliye na pembe mbili. Na utawala wa tatu ukawa ni utawala wa Giriki uliofananishwa na tumbo na kiuno cha shaba, na ulifananishwa na mnyama anaitwa chui aliye na vichwa vinne. Utawala wa Ugiriki kuanzia mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 kabla ya Kristo Yesu. Na utawala ule ulikuwa na mfalme mkubwa aliyekuwa anaitwa Iskanda Mkuu ama Alexander the Great. Hatimaye baada ya kufa kwake utawala ule ukagawanyika mara nne sana vichwa vinne vya chui. Utawala wa Roma ukawa ndio utawala wa nne unaofananishwa na miguu ya chuma, lakini utawala wa Roma ukagawanyika mara mbili katika Roma ya kipagani, Western Rome na Eastern Rome, Roma ya magharibi na Roma ya mashariki, baada ya Konstantino kuhamisha makao makuu kutoka maeneo ya Roma ya magharibi akapeleka Roma ya mashariki kule, akaweka capital city inaitwa Constantinople, ikaitwa sawa na jina lake Constantine, akaweka capital city kule Constantinople. Alafu baadaye bishop wa Roma akainuliwa ili atawale upande wa magharibi, na hivyo ikainuka papal supremacy, utawala wa Roma ya kipapa. Hatimaye ndio tunaona pale kwa miguu, baadaye tunaona nyayo za miguu. Lakini katika nyayo za miguu, mtumishi, hapo ndio nataka tuanzie, lakini nipe Warumi 13:11, soma.
Inasema naam, tukiujua wakati
Safi. Maandiko yanasema tunafaa kujua wakati kama Wakristo, tukijua wakati,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia,
kumbe saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Twende.
kwa maana saa ya wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Wacha nikuambie rafiki, wokovu wetu umekaribia. Si sawa na vile tulikuwa tumeamini kitambo. Tunaishi kipindi cha mchoro duniani na watu wengi hawajajua na hawajaelewa. Sasa msomaji, nipe kitabu cha Danieli 2:44 nikuonyeshe tunaishi kipindi cha mchoro duniani na historia ya dunia inaenda kufungwa tena taratibu tu, wengi wakikataa ukweli.
Naam.
Soma hiyo usikie.
Na katika siku za wafalme hao
Maandiko yanasema katika siku za wafalme hao.
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Sasa tunauliza Biblia, hawa wafalme ni nani? Maana maandiko yanasema ya kwamba katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme. Mtumishi, usitoke hapo Danieli kwanza.
Naam.
Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Kwa nini?